Ule mlango wewe unaishia pale pale.
Dola, kwa hiyo hii shela hautaki kuvaa kabisa? Shikamoo baba.
Nani baba yako? Mimi naweza kuwa baba yako wewe? Ha? Yaani umezunguka kote huko. Majumba yote hujaona. Yaani mpaka umekuja hapa unaniita mimi baba yako. Una shida baba wewe? Ha? Wewe mtoto, usinitie uchulo.
Baba, kwa nini unanichukia?
Toka sasa hivi. Usije ukaniharibia ndoa yangu.
Karibu.
Asante.
Basi chefuchefu, heshima yako. Mzima.
Habari za hapa? Mpo salama?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kidogo tunapata pumzi.
Hapa mnatunyima nini?
Kitu cha kukuzidi hapa labda ni magonjwa, lakini hakuna kitu kinachokuzidi bosi Kichefuchefu.
Magonjwa? Nani anaumwa?
Ina maana hauna taarifa kama mamangu anaumwa?
Sina taarifa yoyote kama mama yako anaumwa.
Mamangu mzazi anaumwa. Hii ni wiki inaenda moja na nusu, yuko hospitali.
Kapipi, ina maana mama yako anaumwa zaidi ya wiki, unashindwa kuniambia?
Ni kweli nilipitiwa bosi Kichefuchefu, sikuweza kukuambia, lakini niliamini nikikwambia nitakusumbua, hivyo nisamehe kwa hilo.
Mama yako anaumwa, anasumbuliwa na nini?
Mama yangu pale anaumwa pressure ndio inayomsumbua.
Kapipi, ugonjwa wa mama yako uko hapa nyumbani.
Bado sijakuwa na shida ya watoto mimi. Umeelewa? Iwe mwanzo na mwisho. Kama ulipotea nyumba, basi na hapo upaone kama umepotea vile vile. Ondoka. Toka. Kwa kipindi chote ulichopotea, umemkosa baba yako kule ulipokwenda? Umekosa hata baba yeyote wa kusingiziwa? Wewe, iwe mwanzo na mwisho, nisikuone hapa. Tumeelewana? Usije kuniharibia ndoa yangu. Mimi sina mtoto.
Baba, kama nilikukosea naomba unisamehe. Mimi ni mwanao.
Kama una hamu ya kutafuta baba, mfuate mama yako makaburini na umuulize yupi baba yako halali. Nakwambia mimi na shida ya mtoto nani? Kuja kuharibiana siku maana yake nini? Mimi sina shida mtoto.
Asia ndio chanzo cha mama yako kuumwa.
Asia? Ina maana Asia? Sawa bosi Kichefuchefu, kuhusu swala la Asia, ndio maana hata siku zile nilikuomba unisaidie kumfukuza huyu Asia humu ndani baada ya kuhisi kama na tabia za kichawichawi na kishirikina.
Naomba unisaidie kumfukuza Asia humu ndani.
Nimekusaidia kujua chanzo cha mama yako kuumwa. Hapa ni kwako, utamfukuza saa yote na muda wote.
Lakini bosi Kichefuchefu, kwa jambo la kumfukuza Asia ni kazi. Mimi naomba msaada wako, nisaidie basi.
Sina msaada mwingine ninaoweza kukusaidia, na usipomfukuza haraka mama yako anaweza kafa.
Bosi Kichefuchefu, ili mama yangu asipoteze maisha na kuomba please, naomba nisaidie kumfukuza Asia, tumwahi kabla hajamwahi mama yangu. Naomba.
Mimi nimepita kukusalimia, naondoka.
Asia, ina maana unahusika kwenye maradhi ya mama, si ndio? Alafu tunacheka wote, tunakula wote, tunalala wote, alafu kumbe unataka kumzika mama yangu.
Shemeji, sijui kama utaniamini, ila itabidi uniamini.
Shemeji, una shida gani? Mbona tafuta uaminifu?
Kwa sasa unaongea vizuri na rafiki yako Brand?
Hapana, siongee naye vizuri.
Hivi ushaijiuliza kwa nini uongee na Brand vizuri?
Nishawahi kujiuliza, lakini sijawahi kupata majibu.
Yule Brand pale alipo amelogwa. Kuna mama hivi anaitwa Boss Kichefuchefu, sijui unamfahamu? Yule ndo amemloga Brand na ndio alosababisha we na Brand mkosani kila siku, mimi mnapigana mnagombana. Yule ndo kasababisha.
Ina maana Brand amelogwa?
Kwa hiyo vile vitu vyote anavyokufanyia Brand sio akili yake, ni uchawi ulio ndani ya mwili wake. Simchukulie vibaya.
Sasa nitawezaje kumsaidia Brand?
Brand, kwa nini una mawazo? Unawaza nini? Hivi unajua mawazo ni ugonjwa kama magonjwa mengine? Niambie, unawaza nini? Au ni kitu gani kinachokuwazisha? Usinifiche, naomba uniambie.
Naogopa. Umefikaje chumbani kwangu?
Usiogope na usijali kuhusu mimi nimeingiaje. Wewe nijibu tu, unawaza nini? Pia mimi nilikwambia, mimi ni rafiki yako, nitakusaidia kwenye matatizo na kwenye raha. Usijali kuhusu mimi nimefikaje hapa. Wewe niambie, unawaza nini?
Namwaza baba yangu, kwa nini hanipendi? Kwa nini kanitelekeza?
Pole kwa babako kukutelekeza, lakini babako hakupenda kukutelekeza. Alikosa msaada kwa maana kuna mwanamke alimchezea akili. Hivyo basi babako anakupenda na anakujali. Sema tu ni wewe mwanamke alomvuruga babako akili.
Mdogo wangu.
Abe kaka.
Nimejaribu kufanya utafiti kwenye hili jambo la mama kuumwa. Nimebaini kuna tatizo, na hili tatizo linaanzia hapa ndani. Sasa huu sio usanifu wa kutafuta maana ya kumtibu mama, ila tunataka tuwe na maamuzi hili jambo ili mama yetu apone. Inatupaswa Asia aondoke humo ndani. Sasa tunafanyaje ili Asia apate kuondoka? Hajaondoka Asia, mama ni ngumu kupona.
Kaka, kwenye jambo la kumfukuza Asia sio kawaida kama unavyozungumza.
Kwa sasa hivi Asia ni rafiki yake na mama.
Unaelewa ninachokwambia au? Kwenye upendo siku zote ndo kwenye matatizo. Kwenye chuki huwezi kuvuna tatizo hata siku moja. Mpaka nakwambia Asia atoke humo ndani, ina maana mimi ni mtu mzima, nishaamua baadhi ya vitu na nishafikiria baadhi ya vitu. Hivi unajua mpaka nakwambia hili neno kuna hatua ambayo nimeifanya na sijaijua bure bure hivi hivi.
Sehemu gani ulipoenda kaka?
Hiyo ndio ilikuwa swali la wewe kuniuliza. Kuna mtu ameniambia Asia anahusika kwenye jambo la mama kuumwa.
Bosi Kichefuchefu ndo kakwambia?
Siku akipona baba yako anaweza kutafuta sehemu yoyote ulipo na akakupata na ukaishi naye kama mwanzo. Usiwe na mawazo, sawa?
Hapana, baba yangu ana roho mbaya, alimuua hata mama yangu.
Pole Brand, mama yako yupo hai, bado hajafa.
Yuko hai? Naomba unipeleke kwa mama yangu.
Ni haraka. Ipo siku nitakupeleka kwa mamako.
Lakini mbona baba yangu aliniambia kwamba mama kafa?
Mimi naondoka, ila sitaki uendelee kuwa na mawazo rafiki yangu, sawa? Niahidi kama utakuwa na mawazo tena.
Wewe elewa hivyo hivyo.
Kaka, sidhani kama inawezekana kumfukuza Asia kirahisi rahisi kama hivyo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilijaribu lakini nilishindwa.
Mama ili atoke hospitali, Asia atoke hapa nyumbani, aondoke anako kwenda, alafu mama apone huko hospitali. Bila Asia kutoka hapa mama hawezi kupona, na wala mama hawezi kufika hapa nyumbani Asia akiwepo hapa.
Kwa sasa Asia ni rafiki yake na mama, sisi hatuwezi kumfukuza. Ukitaka kumfukuza, msubiri mama apone arudi hapa nyumbani, then tutamfukuza.
Yaani ugonjwa wa mama sio kuchomwa sindano, sio kutundikiwa drip, sio sijui panado, sio mseto. Ugonjwa wa mama uko ndani ya Asia.
Kwa vile umeamua wewe, mimi siwezi kukupinga wala kukuzuia kitu chochote. Fanya unavyotaka mwenyewe, umfukuze usimfukuze, utajua mwenyewe.
Mimi na wewe nani wa kumfukuza Asia? Yaani mimi na wewe, nani wa kumfukuza Asia? Ambaye anamjua Asia, ambaye alimleta Asia ni nani kama sio wewe?
Mimi sina nyumba, siwezi kumfukuza mtu yoyote. Wewe mwenye nyumba mfukuze kama utaweza.
Ah, kwa wewe kumfukuza kama ulivyomleta umeshindwa. Sawa, nitamshikia mawe. Kwa mdomo umeshindwa. Sasa mimi sasa hivi awamu hii nitamshikia mawe, hamna shida.
Huwa najiuliza kwa nini nikikwambia mpeleke Brand hospitali unakataa? Kumbe unajua ulichofanya.
Nimefanya nini?
Mimi nataka kujua ni kitu gani ulichomfanya Brand. Boss Kichefuchefu, muda wote najiuliza Brand anaumwa UTI, malaria, kichwa, kumbe umemloga.
Aliyekwambia kama nimemloga Brand ni nani?
Hivi katika kumloga Brand wewe umefaidika nini na umepata nini?
Una swali zuri sana Konki, lakini majibu yake mi sina. Nakushauri aliyekwambia nenda kamuulize, huenda majibu yake anayo.
Hakuna sababu ya kumfuata aliyeniambia wakati wewe upo.
Mimi nataka kujua unamloga Blandi ili ufaidike nini?
Hivi wewe Konki, huo uchawi unaozungumza unaujua? Ukiona kwa macho unaweza ukaufahamu? Au kwa sura unaweza ukaufahamu?
Kama unafahamu wewe, hata mwenyewe naweza kufahamu. Sasa unamloga Blandi ili upate nini? Una pesa, una majumba, una mwili, alafu nakuwa mchawi. Haiwezekana umejisahau. Wewe ni mzuri, acha uchawi. Ukiwa mchawi kuna vitu vingi vizuri ambavyo huvipati. Mwanaume haupati, rafiki haupati. Onea huruma maisha yako ya kesho.
Wewe bado mtoto mdogo, mengine yakupite.
Hii ni amri, sio ombi. Namtaka dadangu.
Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.